Kuwemo tena katika maskani yako, mahali ambako umetuita, e Mungu wa rehema, ili ukutane na sisi na sisi tupate kukutana na wewe. Sante kwa ajili ya upendo wako ambao Mungu wa rehema umeendelea kuwa dhahiri katika maisha ya kila mmoja. Na jioni ya leo tena yako mambo ambayo unahitaji kutushirikisha katika neno lako la uzima, ili katika hayo tuweze kusimama kwa ajili ya kuomba. Roho Mtakatifu, tunakualika, tunakukaribisha uliye mwalimu wa kweli, wewe ufundishaye na kuifunua kweli ya Mungu. Katufunulie kweli ya Mungu katika maisha yetu, tupate kuijua na tukawe huru katika hiyo kweli. Katika jina la Yesu, kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuwepo mahali hapa, Bwana ukamhudumie kwa nguvu zako na kwa uweza wako. Kaseme na maisha yetu kama ilivyokupendeza kutuita, katika jina la Yesu, amen. Naomba tukae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya tatu ya ibada hii ya jioni, na tumshukuru Mungu kwa kile ambacho ameendelea kusema na sisi. Muda umeenda kidogo, tutashirikishana mambo machache sana, alafu tutaingia kwa ajili ya kuomba. Jana tuliangalia kwa habari ya maana ya toba. Tukaona toba ni hali ya mtu kutambua udhaifu wake na kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu kumtaka Mungu rehema. Lakini jambo la pili tukasema ni wito wa Mungu kwa mwanadamu wa matengenezo kwa ajili ya urejesho. Na urejesho wa kwanza unaolengwa katika jambo hili ni urejesho wa upatanisho, kupatana kati ya mwanadamu na Mungu. Na tukaona kwamba upatanisho ndio unaoleta uhusiano au mahusiano, na mahusiano ndio yanayotupelekea kuwa kwenye ushirikiano au kuwa kwenye ushirika pamoja na Mungu. Lakini tulipata neema ya kuomba na tulishughulika pia na vitu viwili kwenye maombi ya toba. Tulitubia hali tuliyoibeba ndani yetu ambayo kila wakati inatupelekea kumkosea Mungu. Ninaamini kwamba umeendelea kushughulika na jambo hili, na kama umeendelea kushughulika nalo ipasavyo, kwa vyovyote kuna jambo ambalo limetokea kwenye maisha yako. Lakini jambo la pili, tulifanya toba kwa jinsi ambavyo sisi kama wana wa Mungu hatujajipambanua na kujitofautisha na dunia. Tukafanya toba kwa ajili ya hilo. Tumeipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa kwa ajili ya kuomba. Leo nataka tuangalie mambo mawili kwa habari ya kazi ya toba, alafu tuingie kwenye kuomba. Toba ina kazi nyingi kwenye maisha ya mwanadamu. Moja tumetangulia kuiona siku ya jana kwa ajili ya matengenezo. Lakini tunapozungumza kwa ajili ya matengenezo, ni muhimu tukatambua jambo hili kwamba kila wakati ambao mwanadamu anamkosea Mungu, anashindwa kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, iwe ni katika hali ya kuwaza au katika hali ya kunena au katika hali ya kutenda, kile kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho kinaweka utengano kati ya mwanadamu aliyekosea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu achangamani na aina yoyote ya uchafu. Mungu achangamani na aina yoyote ya unajisi. Mungu achangamani na aina yoyote ya dhambi. Kwa hiyo unapokosea, ni muhimu sana kutambua jambo hili, mtu wa Mungu, kwamba kile ulichofanya kinyume na Mungu kinaweka utengano baina yako na Mungu. Ili ule utengano uondoke, unahitaji toba. Ndio maana tumezungumza moja ya kazi ya toba ni kufanya matengenezo ili kurejesha mahusiano baina ya mtu na Mungu. Na kwenye eneo hilo jana tukasema hakunaga kipimo kinachopima Na kuonyesha kwamba hii dhambi ni ndogo na hii dhambi ni kubwa, kwa hiyo tutofautiane kwenye eneo la toba. Anachoangalia Mungu si maneno unayoyasema, ni hali ya moyo wako ilivyo. Kuna watu ambao wamefika mahali kuna vitu wameanza kuvibatiza batiza majina ambayo hayana maana. Mtu anasema uongo, anautetea ule uongo kwamba huu uongo umenisaidia kuvuka hapa au kupata jambo hili. Umesema uongo, umemkosea Mungu, umeenda kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo kama ni toba, unahitaji ufanye toba yenye majuto ndani yake. Umekaa umemsengenya mtu mwingine, ni kweli ulichosema ndivyo kilivyo kwenye maisha yake, lakini umesema kwenye mazingira ambayo sio, umefanya dhambi. Unapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya matengenezo, Mungu asikilizi tu kwamba unamwambia Mungu nisamee, nimemsema mtu fulani. Mungu anaangalia kama kwenye moyo kuna hali ya kujuta. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya pili ya toba, toba inafunua mambo yaliyojificha. Toba inapofanyika kwa usahihi, kwa ukamilifu, toba inafunua mambo yaliyojificha. Kwa nini? Kwa sababu toba inamtengenezea Mungu mazingira ya kuja mahali. Na Mungu anapokuja mahali, hakuna jambo lolote ambalo linafichika tena. Anapokuwepo Mungu mahali, kila kitu kinakuwa wazi. Adui anaweza akayaficha mambo maovu, mambo mabaya mahali ambako Mungu hayupo kwa ukamilifu. Lakini mahali ambako Mungu yupo, hakuna jambo lolote ambalo linaweza likajificha. Naomba nikupe mifano au shuhuda mbili za mambo ambayo yametokea kwa muda wa karibuni sana. Tulipata neema ya kukaa mahali na maombi tuliyokuwa tunayaomba ni maombi ya toba, na kila mmoja akawa anashughulika na vitu mbalimbali kwenye maisha yake. Mama mmoja akaonyeshwa, haikuwa ndoto in such, ilikuwa ni kama maono, maana alikuwa hajalala kile cha kusinzia katika hali ya kupumzika. Akaonyeshwa kwamba mahali anakotokea, maana yake nyumbani kwao, watu wamekusanyika mahali wanakula chakula, lakini wanakula katika hali ambayo si ya kawaida. Ile ilikuwa ni lugha ya kiroho kwa ajili ya kuwasilisha ule ujumbe ambao Mungu alikusudia aupate. Yule mama ameokoka, na kwa bahati nzuri ametoka kwenye familia ambayo wazazi, baba na mama, si kwamba tu wameokoka, lakini ni watumishi wa Mungu. Alipotushirikisha lile jambo, tukamwambia kwamba hiyo ni ibada, ni jambo ambalo inawezekana lilifanyika kwenye familia na alijashughulikiwa ipasavyo. Akapeleka hiyo taarifa kwa wazazi anakotokea. Wakamwambia jambo la matambiko na vitu vya namna hiyo halijawahi kutokea katika familia zetu. Lakini alipoelezea mazingira aliyoonyeshwa kwenye ulimwengu wa roho, yule baba akamwambia hivi, ni kweli kwa wakati uliopita lilipokuwa linatokea jambo lolote ambalo ni la kufurahisha, kama mtoto amezaliwa au kuna sherehe, tulipokuwa tunachinja, wazee walikuwa wanaenda kulia chakula hapo ulikopasema, ndiko walikuwa wanaenda kulia nyama. Walikuwa wanakulaje? Yule baba akaeleza mazingira fulani, lakini baadaye akagundua jambo ambalo lilifumua lile jambo sasa, kwamba kwenye lile eneo kuna aina ya nyama ambayo ilikuwa hailiki kwenye lile eneo. Kwa hiyo tayari picha ikapatikana kwamba kilichokuwa kinafanyika pale ni ibada, pale ni penye madhabahu, lakini ni familia ya watu ambao wameokoka. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, tunaweza tukawa tumekaa kwenye wokovu kwa miaka ya kutosha, lakini kuna vitu vimejificha kwenye maisha yetu. Tunaweza tukakaa mahali pengine tumejenga hapo na nyumba ya ibada, Lakini kwenye lile eneo kuna mambo yaliyofanyika kwa siri, gizani, ambayo hatuyajui. Yanaendelea kufanyika mateso kwenye maisha ya watu. Toba inafunua mambo yaliyojificha, mambo ambayo katika hali ya kawaida huwezi ukayajua. Lakini tulienda kufanya huduma eneo moja, wanaishi ndugu zetu wa Masai. Na ile siku ambayo tumemaliza huduma, familia moja ikatualika kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa kwenye ile familia. Ni binti alikuwa na miezi 9, lakini sehemu zake viungo vya uzazi vilikuwa vimefunga kabisa. Na walikuwa wameshaenda hospitalini wakapata appointment na daktari kwa ajili ya operation. Tulipokuwa tuko kwenye maombi ya toba, nikaonyeshwa damu kwenye miguu ya watu 6 wa ile familia. Tulipomaliza nikawaambia, tukaingia kwenye toba kwa ajili ya ile damu. Tukamaliza, tukamwekea yule mtoto mikono. Asubuhi tumeenda stendi, baba mzazi wa yule mtoto akatufuata na pikipiki. Akasema, jamani wachungaji, Mungu ametenda, na waletea habari njema. Kulikoni? Yule mtoto yuko sawa kabisa, amefunguka, hatujui kilichomfanyia operation. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni jambo ambalo lilikuwa limejificha. Tulipokuwa tunazungumza na yule kaka, tukamweleza kwa habari ya ibada iliyofanyika ambayo ilidai mtu atolewe kama sadaka ili familia iwe salama, na kweli ikafanyika. Unajua kuna vitu ambavyo watu wa Mungu, adui kwa hila amewaongoza watu kufanya kwa siri, havijulikani. Na hivyo vitu vimekuwa mlango wa mateso kwenye maisha ya watu wengi. Umeshughulikia laana, umeshughulikia madhabahu, lakini kuna mambo ya kiroho usipoyalenga huwa hayaondoki. Mambo ya kiroho usipolenga kwenye kiini huwa hakiondoki kile ambacho kimesimama. Tunapozungumza kwa habari ya toba, tunazungumza kwa habari ya maombi ambayo yataruhusu uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu kuachiliwa na hata kufunua mambo yaliyoko sirini. Unaweza ukaingia kwenye toba kwa ajili ya maisha yako, jambo ambalo hujawahi kulifikiri kwamba limesimama kwenye ulimwengu wa roho, likafunuliwa kwako, likaja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofanya maombi ya toba, maana yake tunatarajia kuna vitu ambavyo vitafunuliwa. Tunatarajia kuna taarifa ambazo tutazipata zilizoko kwenye ulimwengu wa roho. Tunatarajia kuna mambo ambayo Vinatesa watu ni vifungo vya maneno. Kati ya kitu ambacho kinapiga maisha ya watu ni maneno ambayo yametamkwa juu ya watumishi. Kati ya kitu ambacho kimeleta laana kwenye malango ya watu ni maneno yaliyotoka kwenye vinywa vya watu juu ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tutaingia kwenye toba. Na juzi nilisema hivi, tunaposimama hatusimami kwa ajili yetu tu. Hata wale wenzetu ambao hawako mahali hapa tunawabeba. Sisi ndio tuko kwenye zamu ya ukuhani. Amen. Amen. Lakini kabla hatujaingia kwenye kuomba, unapoingia kwenye kuomba, mtu wa Mungu, maombi sio jambo la kufanya kistaarabu staarabu. Haleluya. Maombi ni jambo la kujituma. Maombi ni jambo la kujitoa. Unajua inavunja moyo, inachukiza unapoona mtu amekuja kwenye maombi, inafika saa ya maombi, anasokota mikono, anamumunya maneno. Hatuko hapa kwa ajili ya kuonyeshana ustaarabu. Ustaarabu tuonyeshane hapa ni kwenye uwanja wa vita, watu wa Mungu. Hapa tunautafuta uso wa Mungu. Tunaomba ili tuone jinsi ambavyo Mungu ataturehemu na kutujilia. Haleluya. Kwa hiyo ikifika saa ya kuomba, jitoe kwa ajili ya kuomba. Kuna mtu anasema nikiomba kwa sauti jirani yangu atanielewaje? Kabisa. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kwa hiyo maombi ni jambo ambalo linahitaji bidii. Maombi ni jambo ambalo linahitaji bidii, mtu wa Mungu. Naomba tusimame. Hiyo simama sasa ya watu wa mlima wa matumaini. Hiyo simama yao sasa. Bwana asifiwe. Si tumeshaweka sawa mambo ya kuombea eh? Toba ya kwanza na toba ya pili. Toba ya kwanza kwa ajili ya misingi. Toba ya pili kwa ajili ya maneno na matamko yaliyotamkwa mahali hapa, yaliyotamkwa kwa ajili ya ile eneo, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, lakini maneno ambayo inawezekana kuna mtumishi ambaye ametendewa isivyo akasema neno kwa ajili ya ile eneo. Ngoja nikuambie mtu wa Mungu, kuna wakati ambao mtumishi anaweza akafanyiwa jambo ambalo halikufurahisha, asiseme neno kwenye mdomo wake, lakini kwenye moyo wake anasema haina shida, na hilo nalo ni neno. Amen. Mungu haishiagi kuangalia vinywa, Mungu anaenda kwenye moyo, na hilo nalo ni neno. Moyo wa mtumishi unapoinama, unapoumizwa na jambo lolote, hata kama hajasema neno kwa kinywa chake, hiyo ni shida. Hebu punga mkono wako kama tuko pamoja. Wangapi ambao wako tayari kwa ajili ya kuomba? Walio tayari kwa ajili ya kuomba, punga mkono. Asante. Kuna ambao wako tayari, mtatutazama wakati tunaomba, muone jinsi tunavyoomba. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya thamani sana inanena mema.
Inanena mema,
Damu yenye nguvu inanena mema.
inanena mema,
Damu inanena mema.
inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
Inanena mema,
Inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema, damu inanena mema.
inanena mema. E Mungu wetu, tuko mbele zako,
Tuko mbele zako,
wingi wa rehema, tuko mbele zako.
tuko mbele zako,
Umwaminifu sana, tuko mbele zako.
tuko mbele zako,
Tunakuhitaji, tuko mbele zako.
tuko mbele zako,
Baba, tuko mbele zako, tuko mbele zako,
tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako.
tuko mbele zako, tuko mbele zako. Baba, tunanyenyekea,
Tunanyenyekea, tunanyenyekea, tunanyenyekea, tunanyenyekea.
tunanyenyekea, tunanyenyekea, tunanyenyekea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mfalme wa wafalme, Mungu uliyejaa huruma, Mungu uliyejaa neema, tunasogea e Bwana kwa unyenyekevu kabisa mbele ya kiti chako cha rehema na neema katika damu ya Yesu. Tunakuja kwako e Mungu, wewe ambao umetuita kwa neno lako kwa ajili ya kuomba. Tunaiadhimisha damu ya thamani sana ya mwana kondoo Yesu. Tunaiadhimisha damu ya thamani sana ya mwana kondoo Yesu. Tunaiadhimisha damu ya thamani sana ya mwana kondoo Yesu, ile damu iliyomwagika pale Kalvari kwa ajili ya ondoleo, ile damu iliyomwagika pale Kalvari kwa ajili ya msamaha wa dhambi, ile damu iliyomwagika pale Kalvari kwa ajili ya upatanisho. Hiyo damu ya Bwana ndio tunaiadhimisha, tukitambua kwamba ulitoa kuwa sadaka inayotustahilisha kukisogelea na kukikaribia kiti chako cha rehema na neema, kukisogelea na kukikaribia kiti chako cha rehema na neema, tunapokumbuka kwamba iko damu iliyotolewa, iko damu iliyomwagika kwa ajili yetu. Baba, tunapata ujasiri wa kusogelea mbele za uso wako. Yehova, tunapata ujasiri wa kusogelea mbele za uso wako hata pale ambako kwa ajili ya madhaifu yetu tunakuwa tumekukosea, hata pale ambako kwa ajili ya ubinadamu yetu tunakuwa tumeipungukia neema yako, hata pale ambako kwa ajili ya ubinadamu wetu tunakuwa tumeshindwa kuyatenda mapenzi yako. Lakini e Bwana, tunapokumbuka kwa habari ya ile damu ya Kalvari iliyomwagika kwa ajili yetu, sadaka itoshayo kwa ajili ya ondoleo, sadaka itoshayo kwa ajili ya utakaso, sadaka itoshayo kwa ajili ya upatanisho. Baba, tunakuja kwako kwa ujasiri, tunakuja kwako kwa ujasiri mwingi. Ni kweli kwamba yako mambo ambayo yamekuchukiza kwenye maisha yetu, yako mambo ambayo yamekuchukiza kwenye maisha yetu tuliyoyafanya sisi wenyewe, lakini mengine yamefanywa na wazazi wetu kwenye malango yao, yamefanyika mambo e Bwana yaliyo mabaya, yaliyo machukizo, na hata wakati mwingine pale ambako watu wako walifahamu kabisa kwamba wanayoyafanya ni kinyume na mapenzi yako, wala wakugairi wala wakuacha. Hata pale ambako uliwatuma watumishi wako kusema nawe Bwana kwa ajili ya ubaya na uovu ambao umekuwa ukifanyika kwenye maisha yao, hawajaacha kuyafanya wala hawajaona sababu ya kujutia huo uasi na huo uovu uliosimama kwenye malango yao. Baba wa rehema, kwa kuwa umetualika jioni ya leo tena ili tuweze kusimama mbele za uso wako, umesema na sisi kwa ajili ya ule mlango wa toba, e Bwana, uliotufungulia. Haijalishi kwamba kuna uharibifu uliofanyika mkubwa kiasi gani, lakini kwa kuwa umetufungulia mlango wa toba, Baba wa rehema, tunasimama mbele za uso wako. Neno la Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 unasema, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu utazisafisha.
Kama sufu. Bwana, tunasimama mbele za uso wako kwa toba na rehema kwa ajili ya misingi iliyosimama iliyowekwa kwenye maisha yetu, kwa ajili ya misingi iliyosimama iliyowekwa kwenye maisha yetu. Mungu uliye hai, Roho Mtakatifu waongozaye watu wako katika kuomba, tuongoze, tuelekeze kuomba toba kwa ajili ya hiyo misingi, tufunulie, tupe ufunuo, tupe maarifa, tupe hekima ya kuomba toba kwa ajili ya hiyo misingi, mahali ambako mara nyingi watu wamezuiliwa, mahali ambako mara nyingi watu wamekwama, mahali ambako mara nyingi ni chanzo cha mateso, mahali ambako mara nyingi ni chanzo cha vita kwenye maisha yetu. Bwana, tunaposimama kuomba toba kwa ajili ya misingi, neema yako ikalie kila mmoja, neema yako imkalie kila mmoja, neema yako imkalie kila mmoja anaipaza sauti yake mbele zako ili kuomba toba kwa ajili ya misingi, ili kuomba toba kwa ajili ya chanzo cha maisha yake, ili kuomba toba kwa ajili ya misingi ya familia. Neema yako iwakalie watoto wako wa kike na wa kiume uliowaleta mahali hapa, uliowavuta mahali hapa, uliowaleta mahali hapa, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Baba, kumbuka rehema, kwa sababu maisha yetu yamebebwa na vitu vingi vilivyo viovu. Iko mbegu isiyokuwa ya neno lako iliyopandikizwa kwenye misingi ya maisha yangu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Iko mbegu isiyokuwa ya neno lako iliyopandikizwa kwenye misingi ya familia. Iko mbegu isiyo ya kwako iliyopandikizwa mahali hapa, na hiyo mbegu ni chanzo, ni sababu ya uharibifu, ni chanzo, ni sababu ya kutokustawi. Misingi inapokuwa mibaya, ustawi unazuilika. Misingi inapokuwa mibaya, kuongezeka kunazuilika. Misingi inapokuwa mibaya, udhaifu lazima uwepo mahali kokote kwa sababu ya ile misingi. Bwana, tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya hiyo misingi. Yehova Shama, tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya hiyo misingi iliyoharibika, hiyo misingi ambayo imebeba uovu. Tunaomba toba na rehema kwako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaomba toba na rehema Jehova, ninaomba toba na rehema Jehova kwa ajili ya hiyo misingi. Ninaomba toba na rehema Jehova kwa ajili ya hiyo misingi. Ninaomba toba na rehema Jehova kwa ajili ya hiyo misingi. Kumbuka rehema, Bwana Mungu wa majeshi, kumbuka rehema, Bwana Mungu wa majeshi, kwa ajili ya misingi iliyoharibika iliyopo kwenye maisha yangu. Misingi imeharibiwa na uovu uliofanyika, kwa ajili ya dhambi iliyofanyika, kwa ajili ya makosa yaliyofanyika. Hiyo misingi imeharibika, hiyo misingi imeharibika, hiyo misingi imeharibika. Kuna misingi iliyoharibiwa na ibada za matambiko, kuna misingi iliyoharibiwa na damu zilizomwagwa. Bwana, kumbuka rehema. Kuna misingi iliyoharibiwa na zile sadaka zilizotolewa kwa miungu mingine. Bwana, kumbuka rehema. Kuna misingi iliyoharibiwa na zile madhabahu zilizoinuliwa kwa ajili ya kuiabudu miungu mingine. Bwana, kumbuka rehema. Kuna misingi iliyoharibiwa kwa njia ya uchawi. Bwana, kumbuka rehema. Kuna misingi iliyoharibiwa kwa njia ya uganga. Watu wako walipokwenda kwa waganga wakaharibu misingi yao. Mungu, tunanyenyekea mbele za uso wako, tunaomba toba na rehema kwako kwa ajili ya makosa yaliyofanyika yakaharibu misingi ya watu wengi. Ripandorobo rikamaseke rindarabo riko rikama rimandoria rikaposiki rimandorobosika rikamandoria mesoporika rimasaka diriamosa rimondoria rimosira rimandoro rikamosa Rapakoria, Mesontomo, Rimondori, Rikamasika, Rikapakoria, Rimondori, Rikamosa, Rikapa, Dorikara, Rimosika, Ramandoro, Rikamasika, Merobosika, Rimondoria, Rimasanda, Rikapakoria, Mesotobo, Rimondira, Rimosaka. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana kwa ajili ya huo uovu ulioharibu misingi. Kumbuka rehema Bwana kwa ajili ya huo uovu ulioharibu misingi. Kumbuka rehema Bwana kwa ajili ya huo uasi, kwa ajili ya huo uasi ulioharibu misingi yetu, ulioharibu misingi ya familia. Kumbuka rehema kwa damu ya Yesu. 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 Kumbuka rehema kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya huo uovu, kwa ajili ya hiyo dhambi, kwa ajili ya huo uovu. Rimando ripa rikamasaka Ramondoro, Rikamasika, Rikamasoko, Rikamandoria, Rimasaka, Rikaparobo, Rimoseke, Rimandara. Ona machozi yetu, ona kuugua kwetu. Tunajuta Bwana kwa ajili ya hizo njia tulizoziendea zikaleta uharibifu kwenye misingi yetu. Tunajuta Bwana kwa ajili ya hizo njia walizoziendea wazazi wetu, na hizo njia zikaleta uharibifu kwenye misingi ya familia. E Bwana, kumbuka rehema. E Bwana, kumbuka rehema. E Bwana, kumbuka rehema kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Iko misingi iliyoharibiwa na damu mbalimbali zilizomwagwa kinyume na kusudi lako. Zingine ni damu za watu, zingine ni damu za wanyama, lakini zimemwagwa kwenye hiyo misingi zikaiharibu hiyo misingi. E Mungu, tunanyenyekea mbele za uso wako. E Bwana, tunainama mbele za uso wako. Yehova Shama, tunanyenyekea miguuni pako, tunaomba toba. Turehemu Bwana, tunaomba toba, turehemu Bwana, tunaomba toba, turehemu Bwana. Samehe kwa ajili ya huo uovu, samehe kwa ajili ya hiyo dhambi, samehe kwa ajili ya huo uovu. Rabo siriandorobo rikamando rimasika ramoseke ripakori rimasanda rikama ndoriamosika. Misingi mingine imebeba mauti, misingi mingine imebeba mauti, misingi mingine imebeba magonjwa. Iko misingi iliyobeba umaskini, iko misingi iliyobeba magomvi na mafarakano kwenye familia, iko misingi iliyobeba uharibifu wa mafarakano kwenye ndoa, iko misingi iliyobeba zinaa kwenye familia. E Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya hiyo misingi. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, usiache. Endelea kuomba, weka bidii, weka bidii, weka bidii. Endelea kuomba, endelea kuomba toba kwa ajili ya hiyo misingi. Endelea kuomba toba kwa ajili ya hiyo misingi. Endelea kuomba toba kwa ajili ya hiyo misingi. Tunatengeneza mazingira ya Mungu kutuonekania, tunatengeneza mazingira ya Mungu kutuvusha, tunatengeneza mazingira ya Mungu kututetea, ya Mungu kutupigania katika maisha yetu. Tunatengeneza mazingira ya mauti kuondoka kwenye malango yetu. Tunatengeneza mazingira ya magonjwa kuondoka kwenye malango yetu. Tunatengeneza mazingira ya uonevu wa adui kuondoka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo usifanye kwa ulegevu, fanya kwa bidii. Liko jambo linatokea kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Rikaposiki rimosaka ramandorobosa rikamandoria mesantamaya riposeke rimandoro. Kuna watu ambao Mungu amekusudia ukuu kwenye maisha yao, lakini hiyo misingi imewashikilia, lakini hiyo misingi imewazuilia. Wako watu ambao wamekusudiwa kuwa wakuu kwenye maisha yao, lakini misingi imewazuilia, lakini misingi imeweka mipaka kwenye maisha yao. E Bwana, tunaomba toba na rehema kwako, tunaomba toba na rehema kwako. E Mungu, mioyo yetu inajuta kwa ajili ya huo uovu uliofanyika, kwa ajili ya huo uovu uliofanyika.
Tunaomba toba na rehema kwako. Ripandoria mesantamaya ndiria mosika ripokori rimasaka ramandoro rimasira. Ukijisikia kuja kwenye madhabahu kupiga magoti, njoo kapiga magoti, mlilie Mungu, mlingane Mungu. Sio jambo ambalo tunafanya la kubahatisha, ni vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho vinatuzuilia. Ukisikia kuja kupiga magoti, wewe njoo piga magoti, umlilie Bwana, umlilie Bwana kwa ajili ya huo uovu ulioiharibu hiyo misingi, kwa ajili ya misingi iliyozuilia maisha yako. Rimandoria mesotama rimasaka. Kuna watu ambao kwenye hii toba wanapokea uponyaji. Kuna watu ambao kwenye hii toba maisha yao yanabadilishwa. Kuna watu ambao kupitia hii toba wanavushwa mahali, uonevu wa adui unaondoka kwenye maisha yao. Kuna watu ambao malango yao yanafunguka. Kuna watu ambao uchumi wao unaachiliwa. Kuna watu ambao vita ya ndoa inaishia kwenye hii toba. Kuna watu ambao watoto wanafunguliwa kupitia hii toba. Ripa koria masanda rikoposeke rikamandoro rikamasira riposeke rikamayanda rimosiria makarabo. Ni kweli Yehova, misingi imeharibika. Ni kweli Jehova, misingi imeharibika. Ndiyo maana tumekwama, ndio maana tumetembea kwenye jangwa kwa muda mrefu. Ni kwa sababu hiyo misingi imeyashikilia maisha yetu, ni kwa sababu hiyo misingi imetukamata, ni kwa sababu hiyo misingi imetushika, hiyo misingi iliyoharibiwa kwa njia ya uchawi, hiyo misingi iliyoharibiwa kwa njia ya uganga, kwa njia ya damu. Bwana, iko misingi iliyoharibiwa kwa wazazi wetu kudhulumu vitu vya watu wengine, na hiyo dhuluma imesimamisha mauti kwenye malango yetu. Baba, tunainama mbele za uso wako, hatuna mahali pengine pa kukimbilia kwa ajili ya huo uovu, hatuna mahali pengine pa kukimbilia kwa ajili ya hiyo misingi iliyoharibiwa na baba zetu kuiabudu miungu mingine na kuitolea sadaka, kufanya matambiko, kujiambatanisha na watu waliokufa, ikaharibu misingi. Yehova, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Ni wewe umetuita kwenye toba hii kwa ajili ya matengenezo, kwa ajili ya misingi, kwa ajili ya matengenezo, kwa ajili ya misingi. Hata ibada kwetu ni shida, hata ibada kwetu ni shida kwa sababu ya hiyo misingi. Hata kuabudu kwetu ni shida kwa sababu ya hiyo misingi, kwa sababu ya hiyo misingi. Bwana, kumbuka rehema. Rika baba baba, rika mandorobo, riko moseke, rika mandoria, rimasaka, diria mosira, riko porika, ramandara, kosekentandori, rimosiria, makantandoro. Kwa sababu ya misingi tumekosa heshima, kwa sababu ya misingi tumekosa heshima. Wako ambao wamekosa heshima kwenye ndoa zao kwa sababu ya hiyo misingi. Wako ambao wamekosa heshima wanakofanya kazi kwa sababu ya hiyo misingi. Wako ambao wamekosa heshima katikati ya jamii kwa sababu ya hiyo misingi. Kile kilichobebwa kwenye hiyo misingi ndicho kinachotimizwa kwenye maisha. Bwana, tunaomba rehema, kumbuka rehema. Rimandoria, riposeke, rimasanda, rimosaka, ripakoro, dirikamasiki, ramandoro, rimasaka, merobosa, rimandoria, misokori, rika sandarabo, rika masira, rokoposika, karabosanda, riamosaka, merabosira, rikandoria, mesontamaya, diriamosika, rikapakoria, rimosaka, rimandoro, rikasira. Endelea kuomba, usiache kabisa, wala usipunguze, wala usipunguze. Endelea kuchochea, endelea kuchochea, usione kwamba umevuka. Endelea kuchochea, endelea kuomba toba na kuiachilia damu ya Yesu kwa ajili ya hiyo misingi. Baba, kumbuka rehema kwa damu ya Yesu, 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 kwa ajili ya hiyo misingi iliyoharibika, kwa ajili ya hiyo misingi iliyo mibovu, kwa ajili ya hiyo misingi iliyobeba uovu. Yehova Shama, kumbuka rehema. Yehova Shama, kumbuka rehema. Wewe ni haki yetu, wewe ni mtetezi wetu. Kumbuka rehema Bwana, tunatubu kwako. Kumbuka rehema Bwana, tunatubu kwako. Kumbuka rehema Bwana, tunatubu kwako. Kumbuka rehema Bwana, Tunatubu kwako, kumbuka rehema Bwana, tunatubu kwako. Ripo sekeria, diria mosaka, rikapandoro, rimasiki, rabo shanta, diria mosa, rikapapa, derekesira, diriomosa, rimandoria, mesontamaya, diria mosika, rikamandoria, mesontamaya, rikaporia, diria mosa. Korabasindi, rimandorobo, rikamasika, merobosiri, rimandoro, ikaramo, mekantandoria, rikasika, rokopori, rimondara, rikamosaka, ikaramaya, diriamosira, rikapakoria, mesontamaya, diriamosika, rikondoria, rimosiki, rikabobo, rimandara, ikarabasi, rikandoria, mesotama, dirikomo, rimasiki, rikabobo, ramondori, rimasaka, rikapando, rimoseke, rikondara, rimosaka, rikondoria. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, bado muda unaruhusu, endelea kuomba. Rikamayanda, rikaposeke, rikondoria, mesatamaya, doria mosika, rikomosira, rikomosanda, riamosika, rikoporia, narabosaka, rikamasanda, rekepekara, miramondoro, ikarama, rekesiki, dirikamosa, rikamanda, yekentandoria, rikamasika, ripondiri, rimoseke, rimasanda, metamaya, dorobosika, rikapakoria, diriamosa, rikamosa, rekentandoria, rimoseke, rimondiria, rimosanda, rimasoko, rikamaya, Koria, Dorobosaka, Rimaseke, Mekarabosa, Rimosikiria, Doria Mosika, Rikamasanda, Mesatabaya, Diramosa, Rimosiria, Rimasoko, Ramayando, Rimosaka, Rabosika, Rimosanda, Mesabosi, Rimosika, Rimosanda, Rimosaka. Tunaomba toba na rehema e Bwana kwa ajili ya ardhi ya mahali hapa. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya hili jengo. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya misingi ya hili jengo. Yamkini e Bwana kuna uovu ambao ulipata nafasi, kuna jambo ambalo lilifanyika kwa siri wakati mahali hapa panainuliwa, panajengwa kama maskani yako. E Mungu uliye hai, Tunaomba toba na rehema kwako. Chochote ambacho kilifanyika kwa siri, tunaomba rehema. Chochote ambacho kilifanyika gizani, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Haleluya. Inawezekana hii ardhi ni mahali ambako palikuwa panatumika kama eneo la matambiko, kama eneo la matambiko ni mahali ambako palikuwa panatumika kama eneo la kutolea kafara na kutoa sadaka kwa miungu mingine. Ndio maana kuna ushindani kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mioyo ya watu imekamatwa, imenyang'anywa kitu cha ibada. Bwana, tunanyenyekea mbele za uso wako, tunakuita katika toba na rehema, tunaita damu ya Yesu, tunaomba toba kwa ajili ya hizo damu. Rimandoria, rikamosika, rikapapa, makarobo, rimosira, rimandoria, mesanta, diriamosa, rikosika, ramayanda, riamosa, rimosiki, diriamosa, rikama, rekemesiki, diriomosa, rimasoko, marikamo, mesantaya, diriamosaka, rikapakoria, diriamosika, rikomosaka, rimasaka, rikasoko, dirikomo, rimasaka. Tunasimama na damu ya Yesu kuomba toba mbele za uso wako kwa ajili ya uovu uliofanyika mahali hapa. Tunasimama na damu ya Yesu mbele zako kuomba toba na rehema kwa ajili ya uovu uliofanyika mahali hapa, kwa ajili ya kila uasi na unajisi uliofanyika mahali hapa. Bwana, tunaomba toba na rehema kwako, tumenyenyekea mbele zako, tunaomba toba na rehema kwako, tumenyenyekea mbele zako, tunaomba toba na rehema kwako. Ramandoria, rimosika, riposanda, ramosira, ramasaka, mekarabo, rimosiria, doria mosaka, ramosiria, hicho kinachosababisha roho ya mafarakano, rikamasaka, tunaomba toba na rehema kwako. Kinachozuilia maongezeko mahali hapa, tunaomba toba na rehema kwako. Kinachozuilia kanisa likikua, tunaomba toba na rehema kwako, tunaomba toba na rehema kwako. Kinachotumika kama mlango wa uovu mahali hapa, Mungu, tunanyenyekea, tunaomba rehema, tunanyenyekea, tunaomba rehema. Kumbuka rehema. Karababa, diriamosika, rimandorobo, rikamasanda, repesando, riamosika, karamosi, rimosanda, riamosaka, rabasindiri, rimosira, rimosanda, Karamayando, Riamosaka, Mekantandoria, Rimosikiri, Roposanda, Rimasanda, Yakasi, Doriamosa, Rimoseke, Rimasoko, Rimasanda, Rikomonda, Rimosika, Rikabobo, Rikamasaka, Repentandoria, Rimoseke, Rimondoria, Rimosika, Rimasanda, Rimosanda, Ripakoria, Rimandoro, Mikantandoria, Rimosaka, Rikapapa, Ramosiki, Rimosiki, Rimosaka, Ramondoria, Ramandorobo, Rikokosira, Rikaka, Ramosiki, Rimosaka, Rimosaka, Ramasoko, Mandoria, Yekentaya, Diriamosa, Rimasanda, Rabosikiri, Diriamosika, Karabosha, Diriamosa, Ramasaka, Diriamosa, Karamosiri, Diriamosiki, Narabosaka, Ramosiki, Doromosa, Ramosaka, Rekesinda, Ramosaka, Rimasoko, Ramosika, Karabosa, Riamosika, Kantamayanda, Riamosika, Karamasi, Dorobosaka, Kantamaya, Diriamosira, Diriamosaka, Katamo, Yekentaya, Diriamosa, Kiriamosa, Rikamandoro, Rimosaka, Mwekosiki, Doromosa, Riamosika, Karamaya, Doriamosa, Rimosaka, Rikapando, Rimosaka, Karabosika, Rikamayanda, Rikokosika, Rikandarabo, Rimaseke, Diriamosaka. Tunainyunyiza damu ya Yesu kwa ajili ya misingi ya mahali hapa. Tunainyunyiza damu ya Yesu kwa ajili ya misingi ya mahali hapa. Rimasanda, Rimosika, Rikamaya, Doriamosa, Rimosaka, Ripo koria, rimosika, rimosanda, mekantaya, doria mosika, riko mosira, ramandoria, mesantamando, ripa korianda, mesonta mandira, rika masoko, riko mosira, riko mosanda, ramosika, rika mainda, menta mandoria, rimosakara, rika masika, riko mosira, rimosakara. Tunaiachilia damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaimimina damu ya Yesu ili kuyabatilisha yale yote ya adui kwenye ulimwengu wa roho. Mahali hapa ni zile damu tunazibatilisha, ni zile ibada tunazibatilisha, ni zile damu tunazibatilisha, ni zile ibada. Rika posika karabosanda mesa tamo rimosika. Baba, asante kwa uaminifu wako. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu. Nikanamosikiri ndiroboshente mendoria masika rima kanta mayanda rimo sekeria mando roposi kinta mandoria, katika jina la Yesu. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Sante Bwana kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu. Yes. Naomba tunapoingia kwenye toba ya pili, naomba tunapoingia kwenye toba ya pili, naomba tuje mbele ya madhabahu watu wote. Naomba tuje mbele ya madhabahu watu wote. Tunapoingia kwenye toba ya pili, tunapoingia kwenye toba ya pili kwa ajili ya maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya mahali hapa, kwa ajili ya maneno yaliyosemwa juu ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya maneno yaliyotoka kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu. Tunapoingia kwenye hiyo toba, naomba watu wote tusogee mbele ya madhabahu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, ya Mungu ni kubwa mno, inaui. Inua mikono yako juu wakati unaabudu, funika macho yako.
Roho yangu
Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu.
mikono
Bwana Yesu asifiwe. Naomba ushushe mikono yako nikuambie neno hili tunapoingia kwenye toba ya pili. Tuzingatie jambo hili kwamba toba bila majuto haina maana yoyote mbele za Mungu. Maneno mazuri ya toba hayamvuti Mungu. Kinachomvuta Mungu ni moyo wenye majuto kwenye toba. Naomba ushike hili. Tunapoingia kwenye toba ya pili kwa ajili ya maneno ambayo yametamkwa kwa ajili ya eneo hili, na maneno ambayo yamesemwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu, na maneno ambayo watumishi wa Mungu yamkini yametoka kwenye vinywa vyao. Tambua madhara ya maneno kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 ukianzia mstari wa 9 ni mazungumzo ya Aruni kuhani na Miriam nabii mke wakisema kwa habari ya Musa. Walisema mambo mawili tu. Jambo la kwanza, waliulizana, Ina maana Mungu anasemaga na Musa peke yake? Kwani sisi sio manabii? Jambo la pili, Miriam akasema hivi, tena Musa mwenyewe amemuoa mwanamke Mkushi. Mambo mawili tu waliyasema kwa Musa. Musa ni kaka yao wa kuzaliwa. Unajua Mungu akaacha mambo yote mbinguni, akashuka, akawaambia, ninyi ninasema na ninyi kwa njia ya ndoto na maono. Musa mtumishi wangu ninasema naye uso kwa uso. Unajua Mungu akasema hivi, kwa kuwa mmetenda jambo hili, wala hamkunistai na utumishi niliouweka kwa Musa, ondokeni katikati ya kambi. Walipoondoka, Biblia inasema lilishuka wingu, Miriam akawa na ukoma mwili mzima. Kilichotokea baada ya ukoma wa Miriam, safari ya wana wa Israeli ikazuiliwa kwa siku 7. Ni kweli tunawasema kama watumishi wanakula ugali kama sisi, lakini Mungu amewapaka mafuta, Mungu amewaita. Bwana asifiwe. Neno lolote ambalo linatoka kwenye kinywa cha mtu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu linarekodiwa na Mungu na halitakuwa bure. Moja ya kazi ya maneno, adui anaposhawishi watu wanasema maneno kwa ajili ya watumishi wa Mungu, yanaweka ukomo kwenye kuongezeka na kukua kwa kanisa. Lakini aliyesema linasimamisha mauti kwenye malango yake. Tunapoingia kwenye toba, tunashughulikia mambo matatu. Pamoja na kwamba tuna toba, ni toba tunafanya, tunashughulikia kanisa kukua na kuongezeka, lakini tunashughulikia mauti kwenye malango yetu. Sio jambo zito. Sio jambo zito, watu wa Mungu. Sasa unapoingia kwenye haya maombi, ingia kana kwamba ni wewe umesema. Ingia kana kwamba ni wewe umekabiliwa na hiyo mauti. Amen. Utajisikiaje utakapoweka mipaka kwa watoto wako kwa sababu tu ya neno lilotoka kwenye kinywa chako kwa ajili ya watumishi? Hilo naomba tulishughulikie serious. Na tukimaliza tuko na kuhani, tutafanya kitendo cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya kitendo cha imani. Inua mikono yako juu. Funika macho yako. Naomba useme kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Sema, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, nimesimama mbele za uso wako. Wewe uijuae mioyo ya watu, unajua mioyo yote ya watu wa Mbezi Luis, unaijua mioyo ya kina baba, unaijua mioyo ya kina mama. Baba wa rehema, kila neno ambalo limetoka kwenye vinywa vyetu juu ya watumishi wako, hayo maneno umeyaweka kwenye kumbukumbu kwa ajili ya hasira yako, umeyaweka kwenye kumbukumbu kwa ajili ya ghadhabu yako. Ni kweli kwamba Baba tumesema maneno mabaya juu ya watumishi wako, na tulipowanena watumishi wako ni wewe tuliye kusema. E Bwana, jioni ya leo tunaomba rehema. Jioni ya leo tunaomba rehema juu ya maneno yote tuliyoyazungumza, tuliyoyanena, tuliyoyasema juu ya watumishi wako. Baba tusamee, Baba turehemu, Baba tusamee, maana iko mauti iliyosimama kwenye malango yetu kwa ajili ya hayo maneno. Kanisa limezuiliwa kuongezeka kwa ajili ya hayo maneno tuliyoyasema kwenye vinywa vyetu. Kanisa limezuiliwa likikua kwa ajili ya hayo maneno tuliyoyasema juu ya watumishi wako. Jioni ya leo tunajuta kwa ajili ya hayo maneno. Jioni ya leo tunaomba rehema kwa ajili ya hayo maneno. Jioni ya leo tunaomba toba. Tusamee Bwana, tusamee Bwana, maana kuna hasira, maana kuna ghadhabu iliyosimama kwenye malango yetu kwa ajili ya hayo maneno. Iko mauti iliyosimama juu ya maisha yetu na watoto wetu kwa ajili ya maneno ambayo Mungu tumeyasema juu ya watumishi wako. Baba tunajuta, Baba tunatubu, na kwa vinywa vyetu tunakuapia ya kwamba hatutarudia tena kusema maneno juu ya watumishi wako. Asante kwa kutusamehe, asante kwa kuturehemu, asante kwa kutuachilia, kuliachilia kanisa lako na kuwaachilia watoto wetu na kuiondoa mauti kwenye malango yetu. E Bwana Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu tunaomba tuthibitishie juu ya msamaha ambao umeuachilia katikati yetu kwa kututembelea na kutuondolea magonjwa kwenye miili yetu na kutuondolea vita kwenye malango yetu. Baba wa rehema, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye haki, kwa kuwa umetusikia, tunaomba e Bwana ushuke katikati yetu, uyaguse maisha yetu, maisha ya kiroho, uyaguse maisha yetu, maisha ya kimwili, uyaguse maisha yetu, maisha ya kiroho, ule ukame uliokaa ndani yetu Baba utuondolee lile jangwa ambalo tumeshindwa kulivuka. Baba utuvushe pale tulikokwama kama usharika. Baba utuvushe kwa kuwa tumetubu kwako na wewe umetusamehe katika jina la Yesu. Weka mikono kwenye kifua chako. Weka mikono kwenye kifua chako. Weka mikono kwenye kifua chako. Tuliowasema ni wanadamu, lakini ni watumishi wa Mungu, wala hawana kosa la sisi kuwasema. Kama wana madhaifu, Mungu wao anawajua na madhaifu yao. Tumetoka wapi na watumishi wa Mungu? Badala ya kuwaombea tumewarushia mishale. Badala ya kuwaombea watumishi tumewarushia mishale. Badala ya kujadili jinsi ambavyo tutakutana na mahitaji yao kwa ile neema Mungu aliyotupa, tumewasema vibaya. Tumewasema vibaya. Sikia kujuta ndani yako. Sikia kujuta ndani yako, ili Mungu akalirehemu kanisa, ili Mungu akarehemu familia zetu. Usichukulie kama jambo la kawaida, mtu wa Mungu. Usichukulie kama jambo la kawaida kumsema mtumishi wa Mungu. Hakuna mahali ambako Mungu hajaacha kudhihirisha hasira yake juu ya watu waliowasema watumishi. Kora, Dathani na Abiramu walimsema Musa, ardhi ikafunguka, wakamezwa wakiwa hai, wao na familia zao. Hawakumkosea Mungu, walisema watumishi wa Mungu. Watu wa Mbezi Luis, tumekuwa na maneno magumu juu ya watumishi wa Mungu, juu ya masihi wa Bwana. Mungu anaangalia mioyo yetu. Mungu anaangalia moyo wako, aone kama kuna kujuta, aone kama kuna machozi, ili akaisamee Mbezi Luis, ili airehemu Mbezi Luis, ili aijilie tena Mbezi Luis. Mwambie Mungu akumbuke rehema kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Mwambie Mungu akumbuke rehema kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Mwambie Mungu akumbuke rehema kutoka kwenye kilindi cha moyo wako. Rikapakorobo sindiria, rikapokorobo saka, rikamandorobo sira, riko rikarabosaka, ripa koriamandorobosa, rika raboseke, rimandoroboseke, ribosaka rabo, rimandoria sikiria. Kumbuka kwamba kazi ya toba ni matengenezo. Kumbuka kwamba kazi ya toba ni matengenezo, ili kuleta uhusiano, ili kuleta ushirika baina yetu na Mungu. Kama hakuna uhusiano, hakuna ushirika. Rabo shanta niribo sekeria ripa koria derebe sekentandoro rima sokoria ripa karabo ribo seke rika ndiribo siki rimandorobo saka ramanderia ribo sekerika rabako robosha ndiribo sikirianda mentandoro sika rabasika derebe sekeria robo sikira korabo shanta ndiribo sikiriandara raka ndiribo sikenta rika mesente mendorobo rimanda keriamo sika kerebe seke rinamo Sikirianda mentomonda rebese keria karabo shikinta mandoro rima riko seke rabo ikanta mindiri masoko mekanta yanda rimo sikiria karabo sika tomondi rikama remesoko kenta mandoria masikintamaya. Kwa jina la Yesu, kumbuka rehema katika ghadhabu yako, kumbuka rehema Baba, uturehemu na uzao wetu. Raba sekiria na mosi, ule uharibifu uliokusudiwa, e Bwana, uondoe kwenye malango yetu. Rikabo sikama diriamo sikiria dorima sakara rabo sikiria mekanto dorima, ule uharibifu uliokusudiwa kwenye afya zetu kwa ajili ya kuwasema watumishi wako kama ulivyofanya kwa Miriamu. E Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Rikama manderia misoka mandorobo rima karabo sira, pale ambako ulikuwa umetupaki kwa muda ili tusiendelee, ili tusikue, ili tusiongezeke kwa ajili ya huo uovu wa kuwasema watumishi wako. Kumbuka rehema. Dimandiri rimosaka ndiria mosa karamaya dorobo sikiria ndiria mosaka rabo siki rima soko. Mwambie kumbuka rehema, mwambie akumbuke rehema, mwambie akumbuke rehema. Rikapa, sisi ndio makuhani wa zamu, sisi ndio makuhani wa zamu, sisi ndio makuhani wa zamu, sisi ndio makuhani wa zamu. Mwambie akumbuke rehema, usiache eti, usiache eti, usiache eti, usiache eti, usinyamaze, usinyamaze. Mwambie akumbuke rehema, usinyamaze, tumalizane naye kwa rehema. Ndirikaka baba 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 rika baba baba rika baba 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 rika baba ramandiri rabobobo yakarama ndiriamosi rima sakarando riamosaka rababa. Kumbuka rehema Jehova, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Ni kweli tumekukosea kwa kuwasema watumishi wako. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Ramayanda rima soko rima sira ribo sikirika darabo siramayando. Umeondoka katikati yetu kwa sababu tumewasema watumishi wako. Umeondoka katikati yetu kwa sababu tumewasema watumishi wako. Kumbuka rehema. Endelea kumwambia kumbuke rehema. Mtu wa Mungu, tunafanya jambo nyeti sana, tunafanya jambo nyeti sana. Endelea kumwambia kumbuke rehema, endelea kumwambia kumbuke rehema, endelea kumwambia kumbuke rehema. Ukipata nafasi ya kupiga magoti usiache. Endelea kumwambia kumbuke rehema. Tunatamani tumuone Jehova, tunatamani tumuone Jehova. Rababa baba rima seke rimosaka ramando rikosiki rimasoko. Iko mauti iliyokusudiwa kwa ajili ya watu ambao wamekaa vikao wakasema watumishi wa Mungu. Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema, ukaiondoe hiyo mauti. Baba kumbuka rehema, uiondoe hiyo mauti. Kumbuka rehema, uibadilishe hiyo kansa juu ya watu. Ribako rimandara baba baba rabosira niramosi riko sikarama rimasira. Kuna watu maisha yao yamekwama, hakuna kinachoendelea kwa sababu wamekaa kwenye vikao vya kuwasema watumishi. Baba kumbuka rehema. Niramayaka rimaseke ripapapapapa ramandorika rimosindiri raboshente riboshiki rimosaka ramandoria rimasa rimosika rimasa rababababa rimaseke rima dorobo shente rimondiria. Ponya maisha yetu, ponya familia zetu, ponya watoto wetu, ponya uchumi, ponya afya zetu, ponya ndoa. Tuponye Bwana kule tulikopigwa kwa sababu ya kuwasema watumishi wako. Baba tuponye, Baba tuponye kwa ajili ya fadhili na rehema, kwa ajili ya fadhili na rehema. Baba tuponye kwa ajili ya fadhili zako na rehema zako Yawe. Baba tuponye, Baba tuponye kwa ajili ya fadhili na rehema. Yehova tuponye. Ripakaraba ramandarabo rimose rikanda rabakoromo sikiriandorobo rimasaka. Futa uovu wetu, futa dhambi yetu, futa e Bwana, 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 futa e Bwana. Damu ya Yesu ituondolee hiyo hukumu, damu ya Yesu ituondolee hiyo hukumu na kila madhara kwenye maisha yetu. Ondoa hayo madhara kwa watoto wetu, kwenye ndoa, kwenye afya, tuondolee Bwana, hata kwenye vipawa ulivyotupa. Rimandorobosika rimakantandoria rikaposikiri dorobo sheke rimandoria sakaramaya dorobo sira rimandara mentamandoria rimosika, kwa jina la Yesu. Umejawa na neema na rehema tele, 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 umejawa na rehema na neema tele. Oh, umejawa na rehema na neema tele. Yesu umejawa na rehema na neema tele. Inua mikono yako juu. Sema, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa kutusamehe pale tulikogafilika, pale tulikotekewa na adui, tukainua vinywa vyetu kinyume cha masihi wako. Baba umetusamehe, Baba umetutakasa, nasi tunaahidi mbele zako kutokurudia tena kwa habari ya jambo hili. Neema yako e Mungu iwe juu yetu, ili Baba wa rehema, kwa njia yoyote tukachukizwe na kuwasema watumishi wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tumemaliza sehemu ya kwanza ya maombi, maneno tuliyosema juu ya watumishi wa Mungu. Lakini inawezekana kabisa kwa sababu ya hayo ambayo yamefanyika kwa watumishi na vinywa vya watumishi vimesema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumemwendea Mungu kwa ajili ya yale ambayo yamkini yalitoka kwenye vinywa vyetu. Kwa kuwa tuko na mchungaji, tutamuomba atufutie juu yetu kila neno lililotamkwa na kinywa cha mtumishi kwa ajili ya mtu yeyote wa Mbezi Luis, hata kama limeshaingia kazini kwa kinywa chake. Neema ya Mungu iwe juu yake, atufutie. Mchungaji, karibu.
Bwana Yesu, wewe usiyehesabu mabaya na hata ubaya wetu haukuacha ukaacha kutufuatilia na kututafuta. Saa hii e Bwana, tumekuja mbele zako na toba na rehema. Na mimi ninakuja mfalme mwema mbele ya kiti chako cha neema na rehema. E Mungu, jioni ya leo na wakati huu na majira haya, tumeliitia jina lako tukiomba toba na rehema kwa ajili ya maneno ambaye watoto wako walitamka juu ya watumishi wako. Ninaamini kwamba umeachilia msamaha na rehema, na kwa ajili ya maneno ambayo watumishi wako walitamka juu ya watoto wako, saa hii e Mungu, ninaomba mbingu zigeuke e Bwana, mbingu zigeuke e Bwana, kuachilia tena na kuachilia kila neno ambalo lilitamkwa, ambalo limegeuka na kuleta madhara kwa watoto wako. Saa hii kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba mbingu zigeuze ule ubaya, zigeuze kila neno lililotamkwa kwa wazi au kwa siri. Mengine ya kutamkwa yalitamkwa moyoni. E Mungu, ninaomba saa hii mbingu zako zisimame tena, ugeuke tena, ugeuke tena, ugeuke tena, kuondoa kila uhalali wa lile neno lililotamkwa na kuhani yeyote na mtumishi yoyote kwenye madhabahu hii, ilitamkwa au alikutamkwa, lakini kwamba lipo. Baba, ninaomba saa hii mbingu zako zibatilishe na kufuta kila neno ambalo limegeuka na kuleta madhara, kila neno lililogeuka. Maumivu ya mkini yalitamka neno, machungu ya mkini yalitamka neno, hata kama kinywa chake hakikutamka. Lakini Baba, ninaomba saa hii, ninasimama kwa niaba ya watumishi wako, e Mungu, kuachilia ubaya wote na kila neno lililotamkwa, mbingu zako zikalibatilishe na kulifuta. Kuachilia e Bwana kila neno ambalo aidha alikutamkwa kwa sababu tu ya maumivu walioyapata kwa neno walilosikia, kwa neno walilotamkiwa, liligeuza ubaya na likawa ni dhambi na likaleta hukumu na mauti kwenye malango ya watoto wako. Ninaomba jioni ya leo kwenye hii madhabahu, ninaomba jioni ya leo kwenye madhabahu hii, liwe lilitamkwa kwenye madhabahu hii au lilitamkwa nje, na lilitamkwa na mtumishi aliyehusika na madhabahu hii. Baba, katika jina la Yesu, rehema yako tena, hasira yako e Bwana iondoke juu ya watoto wako. Ondoa mauti kwenye malango ya nyumba zao, ondoa mauti kwenye kazi zao, ondoa mauti kwenye maisha yao, ondoa mauti kwenye uzao wao. Saa hii ninaposimama kwenye madhabahu yako, kama vile ambavyo Musa alisimama mbele yako, ulisema naye uso kwa uso, Haruni na Miriam na wengine wote ulisema nao kwa ndoto. Nami nasimama hapa e Bwana mbele ya kiti chako cha neema na rehema, nikiomba uachilie ubaya wote wa watu wako, neno lolote baya walilolitamka, neno lolote baya lililotamkwa na watumishi wako juu ya watoto wako, juu ya madhabahu hii, juu ya ardhi yake na mbingu za mahali hapa, juu ya uzao wao. Ninaomba e Mungu, mbingu zako zikagairi huo ubaya kwa jina la Yesu. Waachilie watoto wako, waachilie watoto wako pale ambapo maneno tuliyotamka kwenye madhabahu hii, tuliotamkwa, yaliyotamkwa na uchungu na maumivu, e Mungu, katika jina la Yesu, uyafute kwenye malango yao, uyafute kwenye nyumba zao, uyafute kwenye kazi zao, uyafute kwenye afya zao, uyafute kwenye ndoa zao, uyafute kwa uzao wao, uyafute kwenye huduma zao, uyafute kwenye biashara, kwenye ofisi na mahali popote ambapo yaligeuka yamekuwa Uhalali kwa sababu ya kile walichotamka. Lakini leo, e Mungu, ninasimama hapa kuyafuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na saa hii, e Bwana, ninaomba mbingu zako zigeuke kwa upande wa watoto wako na watumishi wako kwenye madhabahu hii. Mbingu zako zigeuke kuachilia baraka tena, kuachilia kibali tena, kuanzisha mwendo mpya tena kwenye maisha yao, e Bwana, ili kila wanapopita, kila wanapotembea wakuone tena kwa upya pale walipokuwa wamekwama. Ninaomba e Bwana, mbingu zako zikawanasue, zikawanasue. Nami mtumishi wako ninatamka juu ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, mahali popote ulipokwama, mahali popote ulipozuiliwa kwa sababu ya neno lililotamkwa na watumishi wowote kwenye madhabahu hii juu yako, juu ya huduma yako, juu ya uzao wako, mbingu ziwe upande wako kukutetea kuanzia sasa. Mbingu ziwe upande wako kukupigania kuanzia sasa. Kila mnyororo uliokushika, kila mnyororo uliokushika, kila ukuta uliojengewa na maneno yaliyotamkwa, kwa damu ya Yesu ninaubomoa mbele yako. Upite, uvuke, upite, uvuke, upite, uvuke, upite, uvuke, upite, uvuke, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kamba zako urefu wake uende kwa viwango vya heshima ya kimbingu, na mbingu ziwe upande wako kukutetea, mbingu ziwe upande wako kukupigania, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba umpe mtoto wako uso mwema tena, yeye na uzao wake. Mpe uso mwema tena popote anapopita, mpe uso mwema tena popote anapokanyaga, mpe uso wako tena. Madhabahu hii isimame kuwa shahidi wa agano lake na wewe, e Bwana, ili jina lako likaendelee kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Uwe baraka, uwe baraka utakakopita, uwe baraka utakachogusa kiwe baraka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tulisema tutafanya kitendo cha imani. Tuna sadaka ambayo tumekuja nayo kwa ajili ya ibada ya kawaida, lakini kwa ajili ya maombi.